Too much of something is dangerous. If you check my past videos, I said very well, we have three suspect. Three suspect. Now, nimeshajua the one of one suspect ambayo ilikuwa kwa wale wa the three. Nilisema vizuri, if you go and check those videos, is either watu Illuminati or police officers including wale walikuwa naambia Fred, utajua hapa Nyanza, utajua hapa Central ni sisi hapa Central sisi ni wakina nani hapa Central. Ya tatu niliambia maybe it is family matters. So hata nimeshangaa. Nimeshangaa. I wonder. Unajua mimi nafikirianga naonanga, ai, mbona Fred haui? Mbona akipata bibi ni mavurugano tu? Mbona akipata huyu mavurugano tu? Why this? Kumbe ni amerogwa, amekanyagiwa chini. Same to the father. Father is very weak. Hata huyu ndugu yake. Father is very weak. Ana cha hata semi lolote. Bibi yako amepotea, hata he's not even reacting. Yaani ile uchawi imetambaa kwa hiyo boma. Sasa hii si vita ya kuthumb, for thumping head, thumping chest. So hii si vita. Nataka Dave, kama utanisikiza, unisikize vizuri. Hii si vita ya kupigana, watu wanapigana ngumi, watu wanaendana police station. Police station wekeni yapo, lakini first thing we must bring pastor here. Fanyeni haraka wenye stahili pastor afike hapa. Pastor Joshua should, he must attend that boma. Ama Pastor Nancy. Hiyo ndio kitu ya kwanza mnafaa ufanye before doing anything for you people to destroy hiyo kitu imewekwa hapo kwa hiyo boma. Hiyo kitu ikishatolewa ndio Fred atakuwa na amani na mambo yake itaenda sasa venye anastahili. Unajua mtu anaweza fanya kazi. Anaweza fanya kazi for 20, 10 years au retirement yake ifike. Lakini nisikize, lakini hakuna maendeleo anafanya. Hakuna, hana bibi, hana nini, kumbe amekanyagiwa chini na brother ya baba yake. Shame on this man. Pumbafu, pumbafu. So mimi nasema hivi, Senior Dave, I like you. This is why I like Senior Dave. Ndio maana nikisikia mtu anakuja anafanya ufala anatuambia Dave is acting. Shame on you. Shame on you 100 times. Sasa hizo message zimesomwa kwa simu ya huyu mzee. Dave yeye ameandika. Dave anasoma vita jui. Ndio maana nasema mimi nitasimama na Dave coming shining or raining. Coming shining or raining. Sasa sisi tumeshajua, unajua hao mafans, hata hao mafans hawa wakijua kitu inafanyika mahali, maombi yao inaweza fungua njia, inaweza open the road na open anyway. Maombi ya fans matters a lot. Maombi wa fans matters a lot. So Dave, umefanya kazi nzuri sana kuungana na Fred hadi mukaenda hapo. Sasa tena tulikuwa tunashangaa. Tulikuwa tunashangaa. Kwa nini hapo watu wanasema Fred hapo supportiwe, supportiwe, na ikifika ile kiwango ya kutoa pesa, hakuna mwenye anatoa. Watu wanakaa pepe pepe pepe, watu wanaongea tu kama kibeberu, watu wanaongea tu pepe pepe pepe, na hakuna pesa wanatoa. Wengine wanasema Dave is conning people. Unafungwa tu mdomo, Dave is conning people.
Unasema hivyo? Mimi nasema hivi, nataka mnisikize kwa makini sana. Senior Dave, I'm trying reaching him out ili alete pastor, hata kama transport inatakikana. Dave called me, I will send that transport for pastor to attend that boma. Atoe hizo dawa zimewekwa huko. Hao jamaa wameroga hata baba ya Freddy, maana hata hajielewi. Hata huyu ndugu yake. Mimi bibi yangu amepotea na nime realize ndugu yangu amempoteza. My friend, somersault hapa, somersault na kick. Kick, usiona wanajeshi wenyewe wale mahali wana train, wanatrainiwa. Kick hapa hadi meno yote chini. Mimi siwezi kubali hata kama nimerogwa. Siwezi kubali kitu kama hiyo. Huyu mzee ameficha bibi mama yake, ni kama mama yake na kama bibi yake. Anafaa atolewe lock. Kuna lock kwa akili yake inafaa itolewe. Apigwe. Apigwe. Apigwe ile design nyingine, akichapa vizuri atasema lolote. Because we can't allow such kind of nonsense to happen again. This year Fred, my fans, pastors, can you pray for Fred? Hatuwezi jua mama yake amepelekwa wapi. Unaweza pata hata ameuliwa. Hii ni njia mingi ya kuharibia Fred pia kazi. Maybe mganga ndiye amemwambia hivyo. So this year Fred, you need to call back mahali unafanya kazi, waambie kitu ambayo imetendeka na wasikuje kukulaumu nimeona hauko kazi. Tell them what happened. Nikimalizia, Senior Dave, wewe simama na so hii case Fred anafaa atafute backup. Manake vita ya familia utasikia mambo mengi imefanyika. Tafuta pasta, kama ikiwezekana pasta wawili. Tafuta kama ni DCI, tafuta wawili. Hata kama Fred, hata kama Alfred atakuja kukujoin kwa hii kazi, tafadhali fanyeni hivyo. Fanyeni hivyo. Mimi nataka mama ya Fred, and the way forward after Fred got his mom, anafaa mpe security. Kwanza hao wanafaa rot in jail. Nimependa venye Fred ameheshimu huyo mzee na huyo mzee ni kama hajaheshimu Fred. Sasa Fred, kama ishindikana, chukua sheria mkononi. Chukua sheria mkononi. Last but not least, let's pray for Senior Dave and his team. Wanafanya kazi ya maana na they need to work so hard and faster to get DCI's mother. Yes. Hey. Hata ni leo nikaona Fred is very different. Venye ana handle hiyo case, ana handle ile design nyingine sijaiona. Mimi sikujua inaweza kuwa family matters. Family matters unakuja hata una kidnap mama ya bibi ya mwenza, bibi ya bwana, bibi ya brother yako. Uchawi everywhere. Uchawi everywhere. Ndio maana Afrika na tuna maendeleo kwa sababu hii ya uchawi. Mtu akianza kuendelea vizuri kidogo kidogo hivi unaenda kwa waganga unamfurusisha. Hiyo ndio kitu, ndio maana unaona hizi nchi za nje, Dubai, au Fly Emirates, India, huko American, Canada, nchi za nje, country za nje huko nje, sio hapa Afrika, nchi za nje unapata maendeleo iko kisawasawa, kwa sababu they don't depend in uchawi, they depend in bunduki. Ukifanya makosa bunduki, ukifanya makosa bunduki, hakuna kubembe kuendea mtu kwa mganga. Hiyo uganga inamaliza watu Afrika na hapa. Uganga everywhere. Hapana. No. No.
Otherwise, wait for another episode. Subscribe, like and share.